Yoyote ambaye hana tini namba lakini anafanya biashara, maana yake tumtambue aweze kutambulika na kuthaminika. Katika wilaya yetu ya Korogwe, kati ya 25,000 nilizoleta katika mkoa wa Tanga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya nilimkabidhi vitambulisho 4,000. Na leo ananiambia kwa maana ya mjini na vijijini zaidi ya vitambulisho 1,200 wameshagawa. Nipongeze kwa jitihada hizi ambazo wameshazifanya, lakini pili, nataka niwaambie kwamba jitihada hizi tunataka tuone nani anafanya biashara halali. Utaratibu huu tunataka tutambue nani aliyeko kwenye sekta rasmi, maana yake atakuwa katika utaratibu wa mamlaka ya TRA, atakuwa na tini namba, na nani ambaye hayuko kwenye sekta rasmi, maana yake atakuwa na kitambulisho. Hatutarajii kumuona mfanyabiashara anafanya biashara asiyoangukia kwenye makundi mawili. Kwa hiyo yoyote ambaye ataendelea kufanya biashara nje ya utaratibu huu, maana yake atakuwa anafanya biashara ya magendo, atakuwa anafanya biashara haramu, atakuwa anafanya nje ya utaratibu, atakuwa anavunja taratibu na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kuwakumbusha wajibu huu, na mimi katika mkoa wa Tanga niliwapa na maelekezo wakuu wa wilaya kwamba kufikia kesho, kama kuna mtu yoyote ambaye anafanya biashara nje ya utaratibu huu katika nafasi hizi mbili, aidha nafasi ya maalum au rasmi, maana yake una TIN number, unatambulika na TRA, au utaratibu huu mwingine ambao umebuniwa na rais wetu, una bendera, una kadi yako umeivaa, unatambulika, umelipia shilingi 20,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, ni wasii na kuwaomba tutumie nafasi na fursa iliyobaki ili kuhakikisha kila mmoja anayefanya biashara, uwe unauza nyanya, uwe unauza mboga mboga, uwe unauza maji, uwe unauza karanga, uwe unauza si vitu gani, uko kwenye sekta ambayo sio rasmi, hautambuliki na TRA, hauna tini namba, lakini wewe unajijua ni mfanyabiashara, unashona nguo kama ndugu yangu hapa ni mjasiriamali, anapiga miziki, maana yake tutamkuta amevaa kitambulisho chake, amependeza.
Ombi letu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, Mheshimiwa, tunakusikia hapo unasema kwamba kesho ndio mwisho au leo ndio mwisho, na hii elimu haijaenea sana mtaani, unatusaidiaje? Na ilienea sasa mtaani kugumu.
Wakuu wa wilaya hawa niliwakabidhi tangu tarehe 17 Disemba. Leo ni karibia wiki 3 au 4 zinaelekea kumalizika. Sasa yoyote ambaye anadhani kwamba amesikia hii taarifa akamilishe huo utaratibu. Nyinyi mtakuwa mabalozi. Ndio maana nimesema kuna leo, kuna kesho na Ijumaa ninawaita wakuu wa wilaya wote waniletee taarifa, kila mkuu wa wilaya. Nilikupa vitambulisho 4,000, vingapi umeshagawa, vingapi bado, wangapi wameshapata, na kama yako mahitaji mengine tumewaambia watuletee ili tuweze kutengeneza vitambulisho vingi zaidi, kwa sababu mkoa wa Tanga wako wajasiriamali wengi zaidi ya hawa 4,000.
Katika vitambulisho ambavyo vipo kwa sasa hivi, havimtambulishi mtu kwamba hiki kitambulisho ni cha kwangu kutokana na jina lake kwenye kitambulisho, na muda wote unaweza ukadondosha mtu akakichukua akakitumia kama cha kwake. Je, utatusaidiaje kwa hilo?
Jina lako, namba yako ya simu, tunaandika na kitambulisho namba chako. Kwa hiyo ukisema kitambulisho changu nimepoteza, maana yake tunajua wewe ulishaingia kwenye utaratibu, tunakutambua. Na mtu yeyote akijidai ni cha kwake wakati jina sio la kwake na taarifa tunazo tofauti, maana yake atakuwa anatenda kinyume na taratibu zingine.
Mimi ni mkulima, nalima mihogo, nalima mchicha na hizi ngogwe. Je, na mimi ambaye ninalima, nimesikia kwa mwenyekiti wa kata akasema atakayeleta mchicha hapa atakamatwa bila hicho kitambulisho. Je, mimi mkulima nitapata wapi hiyo hela ambayo itakayenisaidia kuweza kujikilimu maisha hali ikiwa kama hiyo? Asante.
Lakini kama wewe na kila wiki unakuja kuuza, wewe umeshaingia kwenye ujasiriamali. Maana tutofautisha mambo mawili. Kuna mkulima anavuna anakuja anauza, biashara yake muda wake umeisha. Lakini kuna mkulima ambaye sasa anakuwa ni rutini sehemu ya biashara, anakwenda anavuna, anaongezea na mazao ya watu wengine, anakuja anauza. Huyo ameingia kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo itabidi aingie kwenye utaratibu wa wajasiriamali wadogo. Lakini kama umevuna miogo yako leo umekuja kuuza, una kaa zako, baada ya miezi mitatu umepata tena miogo miwili unakuja kuuza, sidhani kama wewe unaingia kwenye sehemu ya wajasiriamali kwa sababu wewe ni mkulima.
Lakini kama utaendelea, leo upo, kesho kutwa mnahamia sijui Mgombezi, kesho siku inayofuata mnaenda wapi, tayari unaingia kwenye utaratibu wa jasiriamali, unabidi uwe na kitambulisho.